Ndugu wakaguzi, ndugu wachungaji pamoja na mkutano wote kwa ujumla. Tulioko mbele yenu ni kikundi namba 4. Nasi tukiwa hapa tutaimba nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu wenye maneno yasemayo shida ya unapatikana katika vitabu vya nyimbo za Kikristo namba 256. Pigo lake ni 4 kwa 4. Ufunguo wake ni B flat. Wimbo wa pili unahusiana na kichwa cha mkutano cha mwaka huu chenye maneno yasemayo tumeokolewa kwa neema. Pigo lake ni 4 kwa 4. Ufunguo wake ni F. Wimbo wa tatu ni chaguo letu sisi wenye maneno yasemayo unapata faida gani? Pigo lake ni 4 kwa 4. Ufunguo wake ni F sharp. Tunawatakia usikilizaji mwema na uamuzi mwema na Mungu awabariki. Karibuni kwa
Kwa kuziendea zamani zile zilizo mbaya na kuyatenda mambo yale yaliyo kinyume. Kwa kuziendea zamani zile zilizo mbaya na kuyatenda mambo yale yaliyo kinyume.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu sababu ya makosa yetu, sisi alituheshimisha, akatuketisha pamoja naye, neema iliyo ikawa juu yetu, tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sababu ya nafsi zetu ni kipawa cha Roho. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sababu ya nafsi zetu ni kipawa cha Roho.
Tuketisha pamoja naye, neema iliyo ikawa juu yetu, tumeokolewa kwa neema.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sababu ya nafsi zetu ni kipawa cha Roho. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sababu ya nafsi zetu ni kipawa cha Roho. Tuliomwamini Bwana Yesu, mabalozi wake Kristo, tumepewa nguvu za kumushinda shetani muharibifu. Acha Ukristo wa mazoea, jikane ifanye kazi ya Mungu, hiyo ndiyo salama yako ndugu, tiketi ya mbinguni. Tuliomwamini Bwana Yesu, mabalozi wake Kristo, tumepewa nguvu za kumushinda shetani muharibifu. Acha Ukristo wa mazoea, jikane ifanye kazi ya Mungu, hiyo ndiyo salama yako ndugu, tiketi ya mbinguni.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu sababu ya makosa yetu, sisi alituheshimisha, akatuketisha pamoja naye, neema iliyo ikawa juu yetu.
Sababu ya nafsi zetu ni kipawa cha Roho.
Kuwa mikononi mwa shetani, kumtumikia yeye hata kung'ang'ania. Kuwa mikononi mwa shetani, kumtumikia yeye hata kung'ang'ania. Unapata faida gani kuitumikia dhambi? Unajivunia nini? Kuwa mikononi mwa shetani, kumtumikia yeye hata kung'ang'ania. Kuwa mikononi mwa shetani, kumtumikia yeye